Habari na karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Yetu Hub TV. Leo tutaangalia vyakula hatari kwa mgonjwa wa kisukari. Kisukari ni ugonjwa unaotokea pale ambapo kiwango cha sukari kwenye damu kinapanda zaidi ya kawaida kutokana na matatizo ya insulini mwilini. Lishe sahihi ni moja ya nguzo muhimu za kudhibiti kisukari. Hata hivyo, kuna vyakula na matunda fulani ambavyo vinaweza kuongeza sukari kwa haraka na kuathiri afya kwa ujumla. Hapa tunajadili vyakula ambavyo ni hatari, sababu na mbadala bora wa vyakula hivyo. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Vyakula hivi ni pamoja na vyakula vyenye sukari nyingi, yani refined sugars. Mfano, vinywaji vyenye sukari kama soda, juisi zilizoongezwa sukari. Lakini pia vyakula hivi ni pamoja na keki, pipi, biskuti na ice cream. Hatari ya vyakula hivi. Vyakula hivi vinaongeza sukari kwenye damu kwa haraka na kusababisha insulin kushindwa kudhibiti viwango vya sukari na kuongeza hatari ya kuugua ugonjwa wa kisukari au hatari ya matatizo kama upofu na magonjwa ya figo. Mbadala: tumia matunda safi yenye sukari kidogo kama apple la kijani, pera, parachichi. Lakini pia maji safi au juisi za asilia bila sukari ya kuongeza. Aina ya pili ni vyakula vya unga uliokobolewa. Mfano, mkate mweupe, wali mweupe, pesti ya unga mweupe. Vyakula hivi huchakatwa haraka na kuwa sukari mwilini na kuongeza kiwango cha sukari kwa haraka zaidi. Hivyo ni vyema kuepuka vyakula vya unga uliokobolewa. Mbadala, tumia unga wa ngano kamili, yani brown bread au unga wa ngano ambao haujakobolewa, lakini pia mchele wa brown, lakini pia unga wa mahindi ambao haujakobolewa, yani dona. Lakini pia kuna viazi vitamu au mtama, au unaweza ukawa unatumia miogo, vyakula kama magimbi kama mbadala wa wanga. Vyakula kundi la tatu tunaangalia ni vyakula vya kupikwa na mafuta mengi. Tunaangalia deep fried foods. Mfano, chipsi, mandazi au sambusa. Kuna kuku kukaanga kwenye mafuta mengi au nyama iliyopikwa kwenye mafuta mengi. Vyakula hivi huchangia uzito kupita kiasi, yani obesity. Lakini pia obesity inaweza ikapelekea ongezeko la sukari mwilini au kuchafua mishipa ya damu, yani cholesterol mbaya ambayo inaweza ikapelekea shida ya shinikizo la juu la damu, lakini pia kupelekea ongezeko la sukari mwilini. Mbadala wake, tumia vyakula vya kuchemsha, kuoka au kuchoma badala ya kukaanga kwenye mafuta mengi. Na kama unakaanga basi usitumie mafuta mengi. Tumia mafuta yenye afya kama mafuta ya alizeti au zeituni kwa kiasi fulani. Hakikisha utumie mafuta ya wanyama ambayo yanaganda mwilini, kwani ni hatari kwako mgonjwa wa kisukari. Kundi la nne tunaangalia vyakula vya haraka. Vyakula vya haraka yani fast foods ambavyo havitumii muda mwingi kuviandaa. Mfano kuna pizza, kuna burger, kuna sausage. Hatari yake, vyakula hivi vina sukari iliyofichika, mafuta mabaya na chumvi nyingi, ambavyo vinaharibu afya ya moyo na kuongeza hatari ya shinikizo la juu la damu. Mbadala wa vyakula hivi kuna tumia chakula cha nyumbani kilichoandaliwa kwa mboga na nafaka kamili. Kundi la tano, hapa tunaangalia vinywaji vya kafeini na vilevi. Mfano, kuna kahawa yenye sukari nyingi, pombe hasa bia na wine yenye sukari. Hatari yake, pombe inaweza kushusha au kupandisha sukari isivyotarajiwa. Kafeini nyingi huongeza shinikizo la juu la damu. Hivyo basi, tumia kahawa bila sukari au chai ya kijani.
Lakini pia epuka pombe au kunywa kwa nadra kwa kiasi fulani ili kudhibiti viwango hivyo katika mfumo wa damu. Kundi la sita tunaangalia nyama zilizochakatwa sana, yani processed meat. Mfano, kuna bacon, kuna sausage, kuna nyama za makopo au nyama zilizotunzwa kwa kemikali kwa muda mrefu. Hatari yake, vyakula hivi vina chumvi nyingi na kemikali zinazoongeza hatari ya magonjwa ya moyo, ambayo ni tatizo kubwa kwa wagonjwa wa kisukari. Lakini pia mbadala, tumia nyama safi isiyo na mafuta mengi kama samaki, lakini pia unaweza ukatumia kuku bila ngozi. Kundi la saba tunaangalia matunda yenye sukari nyingi. Wagonjwa wa kisukari hawakatazi kula matunda kabisa, lakini kuna baadhi ya matunda yana sukari nyingi na yakiliwa kwa wingi yanaweza kuongeza sukari kwenye damu kwa haraka. Mfano wa matunda yenye sukari nyingi ambayo mtumiaji anaweza kupata ongezeko la sukari kwa haraka, na matunda haya yanapaswa kuliwa kwa kiasi kidogo sana kama mtu anatumia. Mfano, ndizi zilizoiva sana, embe, zabibu, nanasi, papaya lililoiva sana. Vyakula hivi, yaani matunda haya, huweza kuongeza sukari kwa haraka sana mwilini kama mtumiaji atatumia kwa kiwango kikubwa. Kama anapenda kutumia matunda haya, basi hakikishe anatumia kwa kiwango kidogo sana, yaani kidogo sana. Mbadala bora wa matunda yenye sukari kidogo. Baada ya kutumia matunda yenye sukari nyingi hapo juu niliyoyataja, basi mtumiaji anaweza akatumia matunda yafuatayo ambayo hayana sukari nyingi. Mfano wa matunda haya ni kuna apple la kijani, kuna mapera, kuna maparachichi, kuna matikiti maji, kuna strawberry. Haya ni moja ya matunda ambayo hayana sukari nyingi. Yako mengi sana mtaani. Kuna matango, unaweza pia ukaongeza ukawa unatumia. Unaona, kuna matunda mengi ambayo hayana sukari nyingi. Haya ni mfano tu mdogo wa haya matunda. Kanuni muhimu, vitu ambavyo unapaswa kuzingatia ni kwamba kula kwa kiasi, yaani kiasi cha kiganja kimoja kwa wakati mmoja, au unaweza ukatumia kanuni hii unapokula tunda lenye sukari nyingi, kwa mfano nanasi au tikiti, au unakata 1 ya 8, yaani unakata vipande vinane kama embe, unakata vipande 8 vilivyokuwa sawa, alafu unakula kile kipande kimoja ili usikose virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye matunda haya, badala ya kula tunda zima kabisa. Vivyo hivyo hata unapotumia ugali, basi weka wanga wenye usawa ngumi yako na unakula chakula kikiwa na mboga nyingi. Kila tunda pamoja na protini au mafuta mazuri ili kupunguza kiasi kwa kupanda kwa sukari. Kwa hiyo unapaswa kula matunda kwa pamoja na chakula ili kupunguza kasi ya kupanda kwa sukari. Kudhibiti kisukari si suala la dawa pekee, bali ni mchanganyiko wa mtindo wa maisha mazuri na lishe bora. Epuka vyakula vya matunda vyenye sukari nyingi. Fanya mazoezi mara kwa mara na fuata ushauri wa daktari. Kwa ushauri zaidi wa lishe na afya, wasiliana na Daktari Lenny Komba kwa namba 0767 44 38 87. Kama bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Nikutakia siku njema na Mungu.